Flatei Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Isaac. Mheshimiwa Selemani Zedi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii pia kwa kuisemea barabara ambazo kimsingi zimeshakuwa kwenye ahadi za ilani. Nafahamu mimi ilani ni mkataba wetu sisi na wananchi, na hasa kwa Chama cha Mapinduzi, ambako Mheshimiwa Spika, 2015 kuja mwaka 2020 tuna barabara ambayo imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi, barabara ya Karatu Haydom Dongobeshi kuja Singida kwenda Sibiti Lalago. Nimeiona Mheshimiwa Naibu Spika katika kitabu chetu hapa, na barabara hii imeahidiwa na Rais mpendwa wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli kutoka 2015 kuja 20. Lakini pia juzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, amekuja Dongobesh, ameahidi barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, ni barabara moja tu iliyobaki ambayo inaunganisha mikoa minne ambayo haikujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inatoka jimbo la Karatu kuja jimbo la Mbulu mji, maanake inaunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Lakini inatoka Mbulu mjini kuja Haydom kwenda Singida, maanake inaunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara. Na kutoka pale inaelekea Maswa, maanake unakutana na mkoa tena ule wa Simiyu na kwenda pia Shinyanga kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nataka nieleze kwamba barabara hii ndiyo barabara imesahaulika moja kwa moja. Ni barabara chache mno ambazo hazikuunganishwa kwa lami kwa mikoa hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, masikitiko yangu nataka nionyeshe Mheshimiwa Waziri aelewe.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Yahaya Masare.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu kumpa taarifa mchangiaji anayechangia sasa hivi Mheshimiwa Flatei, si barabara hiyo tu iliyosahaulika, ni pamoja na barabara ya Mkiwa Itigi Rungwa hadi Makongorosi kutokea upande wa mkoa wa Singida imesahaulika toka uhuru, Mheshimiwa Naibu Spika.
Naona taarifa za nyongeza za barabara. Sasa sijajua nami nikupe taarifa nyongeza ya barabara nyingine. Mheshimiwa Flatei Massay, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii ya Mheshimiwa Masare naipokea kwa moyo mweupe, na ile ya kwako pia naipokea tena, kwa sababu najua kuna barabara imesahaulika ya kutoka pale Mbeya kwenda mpaka Tunduma kule, hali ni mbaya. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nieleze tu kwamba waziri aelewe kwamba wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, sasa wamekuwa mawaziri wako watatu, yani waziri na naibu wawili. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu uhuru Mbulu imeanzishwa 1905, haina barabara. Ukiangalia Mbulu kwa maeneo yote, kutoka barabara ziko nyingi. Barabara ya kutoka Dongobesh kwenda Babati kilomita 63 imeahidiwa pale, iko kwenye ilani, hakuna kinachoendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Sasa Wizara ya Ujenzi, na tunapouliza maswali, mimi nimeleta barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika mara 20 ndani ya bunge hili. Nimeuliza maswali 20. Nimechangia kwenye mchango wa namna hii ninavyoongea Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni mara ya 5. Na barabara hii acha tunakwambia ina magari mengi, na kwa uchumi wa watu wa Mbulu, Singida, Karatu, Simiyu, Meatu, hakuna namna yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe, mara ya mwanzo nimekuja kusema barabara hii nikaambiwa uko kwenye upembuzi wa awali, nikatulia. Nimekuja 2017 wakasema ni kwenye upembuzi wakati, nikatulia. Nimekuja tena wakasema yuko kwenye upembuzi yakinifu, nikatulia. Juzi hapo wananiambia sasa yuko kwenye design and building, natuliaje sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Mbulu wametutuma hapa kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kiwango cha nini? Cha lami. Sasa nikuombe unisikie leo, nifanyaje ili nieleweke? Kwenye ilani ipo, kwenye ahadi ya rais wetu ipo, wametuambia bajeti iliyopita iliyoko kwenye kitabu cha bajeti inaonekana kilomita 50 zitajengwa kiwango cha lami. Leo inaona huku wamesema wamepunguza tena, imekuja kilomita 25. Sasa nawaza Kwa nini tunafanyiwa hivi? Kama rasilimali tunagawana katika Tanzania nchi yetu, tugawane kwa usawa. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani. Mimi naitwa Flatei, mbunge wa Mbulu, nimekuja huku, niambie tufanyaje sasa? Kama tumetumwa, tumeeleza na uwakilishi upo, eneo hili halijengwi. Leo naangalia kitabu cha bajeti, Mheshimiwa Naibu Spika hapa. Sitaki kusema vibaya, lakini mnielewe tu ndugu zangu, kwangu hakuna barabara ya lami. Lakini wengine nimeona hapa sasa hivi Mheshimiwa Spika wamewekea bajeti ya kufanya nini? Ukarabati wa barabara. Sasa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ukarabati wa barabara, sisi hatujawahi kuona barabara ya lami kabisa. Wengine humu wana ukarabati. Kwa nini? Sisi tutakutana lini na changamoto hii kwisha? Wengine wana ukarabati kwa sababu nini maana ukarabati? Wameshakaa na barabara, muda umefika, hali yao imeshakuwa nzuri, barabara inakarabatiwa. Sisi ambao barabara hakuna hata kilomita moja, lini? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimwambie Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Ujenzi ijue, nikipata nafasi kwenye kushika shilingi nitaishika mpaka ya mwisho ili kuhakikisha barabara hii inafanyiwa kazi. Lakini hii password ya kwamba kila siku upembuzi yakinifu, upembuzi wa awali, upembuzi wa kati, lini unaisha? Ili barabara hii ikajengwa kiwango cha lami. Wananchi wanataka kusikia haya. Wananchi wanataka kuona grade zinaanza kazi na barabara inajengwa. Na nimeshaomba mara nyingi, kuna hospitali kubwa ya Haydom kule, maeneo haya watu hawezi kupita, barabara imeharibika. Ni kwa hiyo wanajenga, sikatai, wanajenga kwa maana ya rough road, lakini kila ikijengwa kila mwaka lazima barabara ijengwe ya Haydom, Mbulu, Haydom, Sibiti, Lalago, kilomita 389. Mheshimiwa Naibu Spika, nifanyeje? Mimi ni mtaalamu wa sarakasi, au niruhusu basi Mheshimiwa Naibu Spika sasa hivi nipande hapa nipige sarakasi 3-4 ili naibu waziri au na waziri wajue kwamba huyu mbunge amechukia. Niruhusu basi, naomba nipige mheshimiwa, nipige sarakasi kadhaa hapa. Niruhusu, mimi najua kanuni haziruhusu, basi niruhusu nipige. Niruhusu nipige wajue kwamba nimetumwa na wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kuiomba barabara. Nipige?
Mheshimiwa Flatei Massay, usipige.
Nipige.
Tunafahamu unajua sana kupiga sarakasi, lakini mimi nakulinda usije ukaumia kwenye viti.
Najua sarakasi, sasa nafanyaje? Kwenye ilani ipo, ahadi ya marais ipo, ahadi zingine zipo, nipige. Mimi naomba nipige basi mheshimiwa, nipige kabisa ni. Nipige mheshimiwa, maana hali ishakuwa mbaya, barabara wanataka wananchi.
Mheshimiwa
Waziri haelewi, Haydom Karatu Mbulu, Haydom Sibiti, nifanyaje? Kwenye ilani ipo, kwenye kila kitu ipo, nifanyaje? Nipige. Sasa nafanyaje sasa? Mheshimiwa Spika, naomba, Naibu Spika, naomba waziri aje kwenye wind yake pale, asiposema barabara hii anajenga lini. Kwa kweli humu ndani tutaelewana. Kama ni kuvunja sheria tutazivunja zote, na kama kupiga nitapiga zote humu ndani. Haiwezekani wengine wapate barabara, sisi tunaongea kila siku barabara humu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia twende moja kwa moja kwenye eneo lote la bajeti hii. Wenzetu wana bilioni kadhaa, sisi tuna bilioni 5 tu. Itajenga barabara lini? Kilomita 389. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, wewe ni mgeni, lakini wamekuja wengi. Amekuja Mbaraka kaona barabara ile, amekuja Nditie kaona barabara ile, kaja Grayson huyu naibu waziri kaona barabara ile, nampongeza, amekuja kuona. Sasa akija kuona wananchi wanajua naam, barabara inajengwa, mwaka unapita, miaka inapita, inakuwaje sasa? Principles zetu ni kwamba kwenye ilani, principles zetu ni kwamba ahadi za wananchi, principles zetu marais wamefanya nini? Wameahidi. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan, niwaambie, ni mama mzuri sana, kashaahidi na amesema kazi iendelee. Sasa kazi inaendelea kwingine, Mbulu Vijijini iendelee. Naomba mwaka huu wa fedha barabara mtangaze ili ijengwe, ili wananchi wale ambao miaka yote wamekuwa wakitutuma humu. Ametumwa Marwa amekaa miaka 25 hakupewa, katumwa Akurai kakaa hakupewa, tumetumwa mimi na Isai tusipewe tena. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana, Mungu awabariki. Sasa sijui niunge mkono, sijui niache.